Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, lakini muda huu niko viwanja vya Leaders Club ambako kuna tamasha la fursa za ujasiriamali ambalo linaendana na kupinga ukatili wa kijinsia pamoja na watoto na familia kuzirudisha kwenye maadili. Niko na Lilian Leopold ambaye ndo mwenyekiti wa uhamasishaji, na nakuhamasisha ewe mwananchi uweze kufika pale kwa sababu kuna fursa nyingi zinapatikana pale. Huyu hapa tumsikilize alivyozungumza na Kipepeo Digital TV.
Lakini pia wananchi wataofika hapa watapata fursa ya kupata elimu ya ukatili kutoka kwa wataalamu mbalimbali, lakini pia elimu ya ujasiriamali watapata bure, elimu ya malezi. Tumeona ni namna gani sasa hivi jamii zetu zinakumbwa na mambo ya ukatili, lakini kuna watu wengine wanafanya ukatili kwa kujua, wengine kwa kutokujua. Basi ni fursa kwao sasa wananchi kukaribia viwanja hivi vya Leaders Club kupata elimu ya ukatili. Tupambane kwa pamoja kutokomeza ukatili. Lakini kama humu una nguvu, wakaribia. Kuna huduma za kijamii nyingi na zipo kwa ajili yao. Kuna mabanda ya Rita, una shida na cheti cha kuzaliwa, hujui unakipataje, njoo unapata miongozo, unahudumiwa kadi ya shida yako ambayo unayo. Kama nilivyosema hapo awali, mabanda ya maafisa ustawi, una migogoro huko nyumbani ya kindoa, uelewi, una ukatili unafanyika ndani ya familia yako, hujui pa kuripoti, njoo hapa. Maafisa ustawi utawakuta, watakusaidia, watakupa muongozo wapi uelekee.
Kwa upande wake Sospeter Burugu, mwenyekiti taifa SMAUJATA, na yeye aliweza kuzungumza namna gani vipi wazazi waweze kulea familia zao. Huyu hapa tumsikilize.
Kwanza ushauri wangu kabla sijawashauri vijana ni shauri jamii kwa ujumla kwenye swala zima la malezi na makuzi, kwa sababu ninapokwenda kuwashauri vijana lazima tujue vijana wanatokea kwa wazazi ambao ni jamii. Kwa hiyo kwanza wazazi wajue jukumu na wajibu wao kwa kuhakikisha kwamba watoto wanawalea kwa kuzingatia maadili, lakini pia tukienda kuwashauri vijana sasa ni wakati wao wa kuweza kupambanua na kutambua kwamba nafasi walionao ya ujana ni nafasi ya mpito na ni nafasi ya adimu kwao, kwamba haitajirudia, waweze kujikita katika mambo ambayo yatakuwa yenye manufaa na maendeleo yao ya kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba wanafanya zile shughuli ambazo zinawaongezea kipato halali. Kueleza kwamba ishu ya mmomonyoko wa maadili kuchangiwa na masuala ya utandawazi na teknolojia ni sababu ambayo ni moja kwa moja ni sababu kuu, kwa sababu swala zima la mmomonyoko wa maadili linatokana na mtu anasikia nini, mtu anaona nini, na mtu anafanyia kazi kitu gani. Sasa ili mtu aweze kufanyia kazi, anafanyia kazi kitu ambacho ameshaweza kukiona kwenye maisha yake. Kwa hiyo mitandao ya kijamii isipodhibitiwa, tutarajie kutakuwa na mmomonyoko wa maadili tu. Lakini mitandao ya kijamii ikidhibitiwa kwamba watu wanatazama nini kule, watu wanasikiliza nini kule, itarahisisha watoto kukua kwa kuwa kwenye mfumo ambao hawakutani na mazingira hatarishi ya kuona vitu ambavyo vitawachochea katika kutenda vitu visivyofaa kwenye jamii ambavyo vinaweza vikapelekea mmomonyoko wa maadili.